Shalom, karibuni, tunawapenda. Mungu awabariki. Karibu watu kutoka mataifa mbalimbali ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii, tunawapenda. Watu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Congo, United States, Oman, Burundi na mataifa mengine. Karibuni, tunawakaribisha sana na Mungu awabariki. Karibu kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii, tunakukaribisha sana na tunakupenda. Lakini pia karibu kwa wewe ambaye kama hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tunatambua uwepo wako na tunakupenda. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Health life to you. Karibu tujifunze kwa namna ambavyo wanaume wengi sana wanaona kwamba kutumia kondom ni njia ambayo itawasaidia wao kuweza kujikinga na maambukizi mbalimbali ya magonjwa kama ukimwi na magonjwa ya ngono, lakini pia wanaamini kwamba wakitumia kondom wataweza kuwakinga wale wanawake ambao wanahusiana nao kingono, kuwafanya wasiweze kupata mimba. Sasa ngoja nikwambie, hivi ushawahi kujiuliza au unalijua hilo, mwanaume ambaye unanisikiliza? Kutumia kondom ni kama vile ambavyo na wewe upo katika mauaji. Unaua. Unajua kwa sababu gani au kwa namna gani ambavyo wewe unaua? Jinsi ambavyo unavyotumia kondom, kwa maana kwamba unafanya kwamba ile mipango ambayo Mungu ameipanga ili labda pengine ametaka katoto fulani kazaliwe, katumishi fulani au karaisi fulani, wewe huyo mtoto unamuulia kwenye kondom. Huyo mtoto unamtoa, unamtupa kwa kutumia kondom. Hivi kweli? Kwa hiyo kama naongea na mwanaume ambaye unanisikiliza, kama unafanya hayo, hata kama upo kwenye ndoa, unaamini kabisa upo kwenye ndoa, unafanya hivi ili kuweza kumsaidia mke wako asipate ujauzito kwa namna ambavyo wewe unaona kabisa hii ni sahihi. Hiyo sio sahihi kabisa. Lakini pia matumizi ya kondom ni matumizi ambayo yanaleta madhara kwa wanaume lakini pia kwa wanawake. Unajua madhara gani ambayo yanatokea? Cha kwanza kabisa, unakuwa huna hamu yoyote ya kuhusiana na mke wako au mume wako. Unakuwa huna hamu ya kufanya tendo la ndoa. Yaani mnakuwa hamna hamu, unakuwa huna hamu yoyote, lakini pia mnakuwa hamna hisia zozote, hamna msisimko wowote, hamna namna yoyote ile ambayo inakufanya wewe uweze kuhusiana tena na huyo mtu, kwa sababu kwenye ile kondom kuna mafuta. Kuna mafuta ambayo hata wewe huwezi kujua mafuta yametengenezwa kwa namna gani na kwa nini yamewekwa mule ndani. Haya mafuta huwezi kujua yana madhara gani, na ndio maana unakuta jinsi ambavyo wamama wengi sana wanateseka na kansa. Kansa ya shingo ya kizazi. Kansa, wamama wengi sana wanateseka na kansa, kansa, kansa inaua, kansa, kansa inatesa wamama wengi sana. Lakini pia kuna magonjwa mengine ambayo wamama wanayapata. Hivi huwezi kujiuliza kwamba wanaume kwa nini hawapati haya magonjwa? Kwa nini? Kwa nini hujawahi kujiuliza kwamba kwa nini wamama tu ndio wanapata haya magonjwa, haya makansa ya shingo ya kizazi, makansa, yani kwa kweli inaumiza na inasikitisha sana. Kwa hiyo wanaume wengi sana wanatumia kondom wakiamini kwamba wanawalinda wake zao, lakini pia wakiamini kwamba wanasaidia ili watoto wasiweze kuzaliana, wasiweze kuwa wengi, ili kuweza kupunguza gharama na kiwango cha matumizi ya hela. Ngoja nikwambie, matumizi ya kondom sio mazuri kabisa kiafya, sio mazuri kiafya, lakini pia sio mazuri kwa mwanamke ambaye unampenda, sio mazuri kwa sababu unamdhoofisha kiafya, unamdhoofisha kiafya. Na ndio maana hata hospitalini wanakuambia kabisa tumia kondom, tumia kondom. Na sehemu nyingine wanakuambia kabisa tumia kondom. Lakini kuna watu ambao wanauza wazako, hiyo ni biashara. Kwa hiyo na wewe sasa unakuwa kwamba yani kwa kuwa wanasema hivi hata kwenye vyombo mbalimbali au hata kwenye mambo ya afya wanasema hivi, kwa na wewe unafuata tu, kumbe hiyo ni biashara tu.
Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye unanisikiliza, kuwa makini sana. Kama unatumia kondom, kuwa makini sana. Kwa sababu kuna wakati utafika utaona kabisa huyo mke wangu hanifai. Kwa nini? Unaona kabisa jinsi ambavyo hamna tena hisia yoyote ambayo baada ya kukutana na mke wako inakuja, na mwisho wa siku sasa unakuta sasa wanaume wengi wanachepuka. Anaenda kwa mchepuko, anaona mke wangu kwake hamna chochote. Kumbe nyinyi wenyewe ndio mmesababisha. Hakuna mtu mwingine, yani hamna mchawi, hamna mtu wa kusema kwamba amekuloga. Ni nyinyi wenyewe. Matumizi ya kondom sio mazuri kabisa, sio mazuri. Kwa hiyo wewe mwanaume, acha kuwaua watoto ovyo kwa kutumia kondom. Wewe unaona kabisa kwamba unamlinda mke, unaona kabisa kwamba unazuia watoto wasiweze kuzaliwa wengi. Kuna namna ambayo ni natural kabisa itakusaidia. Lakini pia kuna wengine wanaona kabisa ili kuweza kumlinda mke wangu akiwa kwenye siku zake, akiwa period, anaona bora ajichue. Mwanaume huyo anajichua, anafanya punyeto mwanaume. Anaona kwamba hii itamsaidia ili kuweza kumlinda mke wake, ili kwa anaamini kwamba huyo mke wangu nampenda, kwa hiyo nikifanya punyeto ninamlinda mke wangu. Ngoja nikwambie, hata jinsi ambavyo unafanya punyeto, kuna mbegu ambazo unakuwa unaziua, na hizo mbegu ndizo ni chanzo ambacho mtoto angeweza kuzaliwa. Na jinsi ambavyo unavyotumia kondom pia unatoa watoto, unaua watoto. Wewe mwanaume ambaye unanisikiliza, unaua watoto. Achana na matumizi ya kondom. Kwa hiyo kama umenielewa, utaachana na matumizi hayo kwa sababu sio mazuri kabisa kiafya, kisaikolojia, kiakili na kimaendeleo ya watoto. Lakini pia wamama wengi kwa kweli ni shida na ni matatizo sana. Wamama wengi wanateseka sana na magonjwa mbalimbali ambayo yanawatesa kweli, yanawatesa. Kwa hiyo kuwa makini. Pia wewe mwanaume unakuwa unaua pale ambapo unampa mwanamke hela, unamwambia katoe mimba. Nenda katoe hiyo mimba, kwa sababu labda pengine unaona ni mwanafunzi hajamaliza masomo, unaona kwamba wewe hauui, lakini unaua kwa sababu unatoa hela ili kumpa wewe mwanamke akatoe mimba. Au unamshauri nenda katoe mimba, katoe mimba, na wewe unakuwa umeshiriki. Kwa hiyo ni lazima uwe makini sana. Ni mimi Getrude Komba, karibu kwa masomo ambayo yanaendelea. Tunawapenda wote, karibuni sana, mjisikie mpo mahali sahihi kabisa.